Unakuja kujua wenyewe hapa king ni nani kwanza. Haya njui yule. Mimi nakaa hapo safi tu. Kwa kiki thamani gani kuliko mimi?
Kwa hiyo sasa mimi naamini kabisa una nguvu za kutosha na una uwezo wa kupambana na kujiokoa wewe mwenyewe. Mimi naenda. Ila utakapokuwa unanihitaji unaweza ukaniita. Tupo pamoja?
Nimekuelewa mwalimu.
Hukumu. Hukumu. Hukumu, hukumu. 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 Hukumu, hukumu.
Hey, halo. Ah, ndugu yangu, niambie. Ndugu yangu, dokta wangu. Umeona? Mimi wakusikia tu taarifa kwa watu kwamba kweli umekuja. Na sisi ndo wenyeji kwenye kijiji. Wakati itakuwa moja kwa moja kabla hata hujaja ungenipa taarifa, bwana ndugu yangu nakuja. Umeona? Na hata ulipofika ungenipigia, bwana nimeshafika. Kweli wewe kunitenga kiasi hicho? Okay, kwa hiyo sasa I say nisingejisikia faraja nisikie umekuja afu umekaa umeondoka afu hatujaonana, I say, na nitajisikia vibaya sana ndugu yangu. Kwani kwa sasa uko wapi?
Na niseme tu asante sana. Wanasema kwamba mwalimu sahihi ni yule anayemwacha mwanafunzi wake ajipambanie ili apate kujifunza zaidi. Na imani, asante kwa kunikumbusha mimi ni nani na nimejitambua sasa. Asante.
Na imani kilichonileta nimekimaliza, kwa sababu umejua vizuri kuna kili mazoezi ambayo nimekupa. Mimi naenda. Ukiwa na shida utaniita. Na kutakia mapambano mema. Naamini utashinda.
Nimeadhibiwa, nimegeuzwa kiti, yeye ameona nafaa, ninafanya hivi, yani ninateseka.
Shemeji, mbona unalia hapo? Au nielekeze kilichotokea? Hebu niambie basi, nyamaza, acha kulia kwanza.
Shemeji, nahuzunika sana kuona hujahudhuria msibani.
Yeah?
Dadangu ambaye ni mke wako amefariki.
Sasa ukisikia wote ana aibu ndio huko. Yaani mimi nikajua natembea na mtu anajua kukaza. Kumbe kukaza hajui. Sasa sikia, umesikia? Hapa tulipo ni njiani. Wewe hapa ndio umesababisha haya yote. Wewe hapa. Wewe hapa. Haya asingetokea huyo mwanangu asingelia. Sasa sikia mwanangu. Kaza. Wewe si unapajua nyumbani? Ongoza njia.
Mzee wangu. Ni mke wangu aliyofariki.
Sikia, aliyokufa ni mke wako na mimi mwenyewe nilikuwa na mke hivyo hivyo. Ameshatangulia mbele za haki. Mbele yake, nyuma yangu mimi.
Nikuombe kitu. Yaani fanya juu chini, fanya juu chini tuonane. Yaani fanya uwezavyo. Okay basi ukishamaliza shughuli yako utanitafuta basi. Okay, nitashukuru. Haina shida dokta wangu. Naaminia. Na imani tuna mengi sana ya kuzungumza. Mengi sana. Haya, asante. Okay. Dokta wangu kweli anakuja kwenye kijiji changu, hajaniambia, hajanipa ripoti yoyote. Nasikia kwa watu kweli. Hakika tukionana nitampa vidonge vyake.
Kwa hiyo hapa kazi.
Mzee wangu hapa mimi sina hata nguvu ya kutembea.
Najihisi nimevurugwa, nimechanganyikiwa.
Ukome, nani kubebe? Twende. Baba ongoza njia. Twende. Sasa kama mtoto tu yuko hivi. Sasa nafikiria huyo baba mtu huyo yupoje? Sasa kanibaka bure.
Ndugu yangu, daktari wangu, kumbe ni kweli umekuja. Unajua nilipata taarifa juu juu tu kwa bwana umekuja.
Mimi bwana nimekuja huku na nimekuja muda muda kidogo na siku kadhaa hivi. Sasa nilivyoona simu yako nikaona huyu kijana wa maana kabisa huyu. Anakumbuka fadhila. Kijana kama huyo ndo nataka. Yaani wewe kwangu ni kama jino. Unatafuna afu mimi na meza. Kwa hiyo nimeipenda hiyo.
Sawa sawa.
Mimi bwana nimekuja huku kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Jiwe.
Mzee Jiwe? Unamfahamu Mzee Jiwe?
Ya, namfahamu. Vipi mbona umeshtuka?
Hamna, unajua yule mzee mimi kuna mtoto wake wakafikiria atamstiri wapi, atamweka wapi. Umeona? Kwa sababu pale nyumbani anakaa yeye na mama yake. Na chumba ni hiki, chumba ni kimoja. Alafu mamangu ni mgonjwa. Umeona? Sasa kaka akafikiria akaona kwa sababu mimi pale kwangu na vyumba kama kadhaa na mtu, akaamua nifuate na kunielekeza kwa bwana, nina rafiki yangu hapa akapata matatizo moja mbili tatu, kanielekeza pale. Umeona? Sasa anaomba, nilikuwa naomba umstiri pale nyumbani kwako. Umeona? Na mimi nikaona si hakuna ubaya, nikaamua nimchukue pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo nakaa naishi naye pale.
Ayo, awe. Ina maana kwamba unataka uniambie wewe ndo upo na Jalifa?
Yeah.
Ayo, awe. Baba. Yaani sijui nikwambieje, hebu ngoja kwanza. Unajua? Jalifa anatafutwa sana nyumbani kwao pale. Yaani watu hawalali, hawakai kwa amani bila yake yeye Jalifa. Sijui unanielewa bwana. Na kiufupi ni kwamba Jalifa yule ndo aliyesababisha hadi kifo cha dada yake kufa. Usishangae. Usishangae sababu unajua yule Jalifa ana mimba. Na ile mimba kapewa na kizazi cha nyoka.
Nyoka?
Sasa yule dada yake Jalifa alienda kuomba msaada kwa dada yake amstiri, sababu kuna mambo fulani yalikuwa yanatokea nyumbani kwao. Sijui unanielewa ba. Sasa baada ya kumwomba dada yake msaada, dada yake akakataa. Kizazi cha nyoka akitaki kizazi chake kipate taabu. Sasa kwa maneno ya manyanyazo ya masimango alopewa Jalifa na dada yake, kizazi cha nyoka kikamaindi bwana. Kikamaindi kikamua kumfyeka, kikampa hukumu ya kifo.
Unajua hapo unanichanganya. Unachanganya kwa lipi? Mara ni mjamzito kapewa si na nyoka, si kasababisha dada yake kufariki. Sasa tayari hapo na mimi unanipa wasiwasi.
Yaani wewe usielewe kitu kimoja. Hapa lazima uwe na wasiwasi kweli. Lakini kama umemtendea vitu vibaya. Maana hicho kizazi cha nyoka kina hasira. Wewe unajua nyoka akikung'ata ana sumu ile. Kwa hiyo sumu ikitawala mwilini ujue wewe una shida.
Nimeadhibiwa, nimegeuzwa kiti, yeye ameona nafaa kunifanya hivi, yani ninateseka kisa